Angalia Waebrania inavyosema, sura ya 4 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi ikawa akaliko ahadi ya kuingia katika raha yake.
Sasa mnisikilize kabla mtumishi hajasoma. Hapa ndipo watu wa Mungu huwa wanabishania hapa. Hapo kwenye hicho kitabu. Ngoja nikuonyeshe yeye anachokizungumza. Paulo anafunuliwa, anasema hivi: basi kwa kuwa bado ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuendelea.
Anasema hivi, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope
Na tuogope
mmoja wenu asije akaonekana
asije akaonekana, kwa kuwa mna ahadi ya kwenda mbinguni.
ameikosa.
Ogopeni mmoja wenu katika kanisa hili, msije mkakosa kuingia.
Mstari wa pili anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao,
Maana ni kweli na sisi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wale, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa.
lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani
Halikuchanganyikana na imani ndani yao
walioisikia.
Walioisikia.
Maana sisi tulioitumaini
Maana sisi tuliotumaini
tunaingia katika raha yake ile, kama vile alivyosema,
tunaingia katika raha yake kama alivyosema,
kama nilivyoogopa kwa hasira yangu,
kama nilivyoapa kwa hasira yangu,
kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu,
hawataingia, hawataingia rahani mwangu.
Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Sasa unisikie. Tangu siku ile kazi zilipomalizika kuumbwa kwa ulimwengu.
Kwa maana ameinama siku ya saba.
Angalia sasa anavyosema. Kwa maana ameinena siku ya saba
mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba,
mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zote.
akaziacha kazi zote, Na hapa napo hapataingia rahani mwangu,
Na hapa napo na hapa hawataingia rahani mwangu,
hawataingia rahani mwangu. Yes. Basi kwa kuwa neno hili
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba
limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
wako watu watakaoingia humo,
na wale waliohubiriwa habari ile zamani,
na wale waliohubiriwa habari zamani,
waliokosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, Aweke tena siku fulani.
waliokosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Angalia anasema aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi
Akisema katika Daudi baada ya muda mwingi, namna hii leo, kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake,
namna hii leo, kama ilivyonenwa tangu zamani, kama leo hii nisikie, sio kesho, leo hii
mtaisikia sauti yake.
Nisikilize, subiri mdogo kidogo mtumishi. Huyu ni kutahadharisha jambo hili. Siku naachana Yesu aliniambia hivi, yamkini hiyo kazi uliyopewa utakuta haujaimaliza. Ndivyo neno la mwisho aliloniaga. Sasa sijui ni lini, tangu nimeanza kuhubiri leo nina mwaka mmoja tu, nitakutwa wapi sijui. Ndio maana najitahidi kila mahali, nawaambieni hatulali. Vijana niliokuja nao watumishi Mungu amenipa kuzunguka nao ni waimbaji wa praise, Mungu alinipa. Lakini juzi tumekesha mpaka tukauona asubuhi, hatukulala, tunahangaika kutengeneza mahubiri kwenye mitandao watu wasikie, tusije tukakutwa. Maana nimeambiwa yamkini, ndivyo neno alivyotumia. Nikamuuliza Yesu, unarudi lini sasa, ili nijue nijipange. Akaniambia sio kazi yako kujua, ila kawaambie watu watakao kusikia wasikie. Hilo ndo neno alilonitahadharisha. Sasa angalia hapa nilipo na umri wangu, halafu naambiwa yamkini hiyo kazi uliyopewa utakuta hujaimaliza. Bwana asifiwe. Lakini ukiwaangalia watu Hawajali ibada, hawajali chochote, wamekufa ganzi. Shetani ameiba kila kitu na amejua kabisa kwamba nikiwapiga hapo Wakristo hawatamuona Mungu. Sasa hivi shetani anachofanya ni wewe kutokwenda mbinguni. Anajua muda wako umekwisha, umeingia kwenye muda wake. Bwana asifiwe.
Sema, lakini kama leo,
Anasema lakini kama leo,
anasema leo kama mtaisikia sauti yake,
kama mtaisikia sauti ya Mungu, mkaigeuza leo mioyo yenu ikawa miepesi, ikawa ile mioyo ya nyama, sio ile moyo wa jiwe, ukaanza kutembea kwa tahadhari, ukiwa nyumbani kwako kwa tahadhari, ukiona mtu amekuinukia unasema ni shetani anataka kuingia, ukaacha kumkasirikia.
msifanye mioyo yenu,
Kama ni mkeo au mmeo akakukasirikia, lazima hujamjibu, jua kwanza roho iliyoingia ndani yake, ili ujilinde nafsi yako, maana pengine unaweza ukamjibu halafu Yesu akatokea hapo hapo ukabaki. Bwana asifiwe. Kama leo mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu.
Sema, anaendelea ule mstari wa 8. Anasema kama, anasema maana kama Joshua angaliwapa raha,
Kama Joshua angewapa raha,
asingalinena siku nyingi baadaye,
asingenena tena siku nyingine baadaye.
Basi imesalia raha ya Sabato.
Basi Mnisikie sasa, hapa ndipo kanisa huwa linagombania siku ya Sabato ni ipi? Haisio namna hiyo. Basi angalia kule mwanzoni alivyoanza, kwa kuwa imesali yako ahadi ya kuingia rahani mwake. Sasa ukipiga hesabu, ukitaka kujua mtu anayekubishia kwamba siku unayosali sio siku ya Sabato, unaingia kwenye Biblia. Ukitoka kwenye Biblia unaingia kwenye hesabu ya kimbingu, unaanza kupiga hesabu kwamba mwanadamu alipewa siku 6 kufanya kazi, halafu siku ya 7 ni ya Bwana. Kwa hiyo ninaenda kustarehe na Bwana mbinguni. Sasa inakuwa hivi, wakati kanisa la kwanza lilipokuwa likienda kule hekaluni, lilikuwa haliendi kupumzika peke yake, lilikuwa linapumzika wakiingia siku hiyo na wingu linashuka, maana yake ni Bwana anashuka kustarehe nao. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo Biblia inavyosema imesalia siku ya kupaingia rahani mwake, maana yake tukitoka unarudi kwenye Hosea 6 kwamba nasi tutafufuliwa, halafu tutaishi mbele zake milele. Kwa hiyo napiga hesabu tu kwamba ikiwa Paulo anafunuliwa imesema kwa kuwa imesalia siku ya Sabato, na tuogope sana mmoja wetu asije akaikosa. Sasa kama imesalia ni ya huku duniani, kwa nini Biblia inasema na tuogope mtu mmoja asije akaikosa kuingia akaangamia? Maana yake iko moja ambayo ni siku ya 7 kutimiza miaka 7,000. Ni ipi ambayo iko kwenye Ufunuo 20? Baada ya miaka 7 mbinguni kanisa linastarehe, Yesu atarudi na kanisa duniani kutawala nalo miaka 1000. Ataigeuza dunia kuwa paradiso. Atawaonyesha wanadamu waliosalia kwamba dunia ilipaswa kuongozwa namna hii. Itakuweko shangwe na furaha, hakutakuweko maumivu, hakutakuweko chochote. Kwa hiyo nakusihi mpendwa, usikubali mtu akakushika shati, mwambie niachie, ninaenda kwa Bwana, maana natamani kuketi naye, natamani kustarehe naye, nataka kuila karamu ya Mwana Kondoo ambaye alichinjwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo unapoona yanayokuzinga, maana yake ni njia ili ukwame, ambayo Paulo anasema angalieni mtu mmoja asije akaikosa. Tujihadhari. Unanielewa? Tuko pamoja? Hapa ndipo watu wanashindania. Sikiliza, Biblia imesema imebakia, imesalia siku ya Sabato. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya Sabato, Jumamosi ni siku, sio namna hiyo ilivyowekwa. Siku 6 tunatoa jasho, siku ya 7 Tunanyakuliwa kwenda juu, hatutatoa jasho, tutakula, hakuna upepo, hakuna jua, hakuna ziki, hakuna maumivu. Unashangaa chakula kimeingia mdomoni mwako, haujui kimeendaje, maana kutakuweko nguvu ambayo hutajitabisha viungo vyako kuchoka. Kwa nini? Ulijitabisha ukiwa huku duniani, ukiutabisha huo mwili kwa ajili ya Bwana. Maana Biblia inasema hatutaona majonzi wala hatutaona maumivu. Kwa nini? Kwa sababu tutakula kuku kwa mrija. Wanafikiri wanakula kuku tu mrija Manza hoteli pale. Ule ni mfano. Niulize mimi, nilizikuta, niliona masifuria ya dhahabu mazuri yamefunikwa. Nikataka, nilipomuuliza Bwana, humu kuna nini? Nilipopelekwa lile eneo, viti vimekamilika, nikakuta yamepangwa, meza zake za ajabu, masufuria yake ya ajabu. Nikataka kufunua, nikaambiwa humu ndimo karamu ya mwana kondoo itakaoliwa pamoja na bibi harusi imeandaliwa hapa. Wewe ni bibi harusi, maana yake unaposwa. Neno hili ni kama mama yako na baba yako, unaonywa kila siku, mwanangu jitunze, usije ukawapenda vijana. Maana yake neno linakuonyesha kama baba, likikuongoza ili mmeo atakapokuja huo umeliandaa vazi, usije ukajikuta umelichafua. Akashangaa naambiwa mtaani, yule binti wa pale, ulipoondoka kwenda nyumbani kwenu jana alitoroshwa na kakijana akaenda kulazwa. Wewe ni bibi harusi, karamu imekwisha kuandaliwa tayari. Nikapeleka mkono ili nifunue nijue kilichoandaliwa mle ndani. Mkono wangu ukaganda hivyo hivyo. Nikaambiwa wakati wako haujatimia kuifunua hii mpaka utakapowaleta ndugu zako hapa, wala havitafunuliwa na mtu wala malaika. Vile vitu, nguvu utakayokuwa nayo ita access, ita sense kile kitu kitafunuka. Bwana asifiwe. Sasa akaniambia hivi, hiyo sita ni sawa sawa na miaka 6,000. Mwanadamu hatapita kwenye sita kuja kwenye saba, hataishi kwenye saba, maana ni ya Mungu. Akasema wakati siku ile Adamu ameanguka mbinguni, starehe ilisimamishwa, kukawekwa huzuni mpaka leo. Ndiyo maana unasoma Biblia inasema mwenye dhambi mmoja akiokoka mbinguni kuna kuweko furaha. Maana yake kama mwenye dhambi mmoja hajaokoka mbinguni kuna nini? Kuna huzuni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kustarehe ikiwa bado kanisa linapigwa na shetani duniani. Kwa lazima alisubirie ili akastarehe nalo siku ya saba. Kwa hiyo usipoleta mtu mmoja mbinguni, usipoleta mtu mmoja kwa Yesu, maana yake mbinguni unasababisha huzuni kubwa. Sasa hebu piga hesabu, tangu umetoka, umejitambua, umekuwa na ufahamu, umekula vingapi, umeokoa wangapi? Je, umepeleka furaha mbinguni ngapi? Ili Mungu ukienda kumwomba aseme hakika nilisema kaeni mzae matunda ili matunda yenu yapate kukaa, ili ukija kuomba sikujibu tu kwa sababu umekuja. Lazima niingie kwenye attendance ya wafanyakazi walioajiriwa na hii serikali, halafu nikikuta jina lako nakupa ATM ambalo ni jina langu. Kwa hiyo kwa jina langu utatoa hela, utatoa mke, utatoa na mume, halafu utatoa na watoto. Si tu kwa sababu unataka hela utafute njia ya mkato, ni lazima utimize Yesu alichoagiza. Watu wanataka tu kubarikiwa. Sikiliza, kama Mchungaji Bonga alikwambia kuna mtumishi kila kitu kwako kitaisha, mimi nakwambia hivi mpaka ushike neno nitakayokuambia. Mimi sijatumwa hapa kwambia pokea, pokea. Mimi sina hicho. Mimi nakwambia kweli, uigeuze iwe maisha, uwe na maisha ya kiroho na ya kimwili.
Ili ukikohoa Mungu akuulize, unasemaje mwanangu? Mwambie mzee, nilikuwa nakohoa. Ndivyo Biblia imesema, kabla hamjaomba. Kwa nini Mungu amekuwa mgumu namna hii? Kwa nini Yesu amekuwa mgumu namna hii? Ikiwa wewe ni mtoto mchanga, hebu piga hesabu kama mtoto wako mchanga aliyebebwa na yule mama, kama aliwahi kuteseka. Kwa sababu sisi ni watoto wachanga kwa Mungu, hatujui lolote. Usifikiri tu ufahamu wa kujua mambo tumepewa ili kujua mambo yanayoenda duniani na mambo anayotaka Mungu. Tumepewa tu namna hiyo, lakini kwa Mungu bado tunahesabiwa ni watoto wachanga. Ndiyo maana mtu akikosea Mungu hamkatai, bali anamvuta tena kutubu. Kwa hiyo ikiwa wewe mtoto wako wa kuzaa mwenyewe, Mungu akauliza Yesu akiwa duniani, ikiwa mmeweza kuwatendea watoto wenu hawa, je, mimi si zaidi kuliko nyinyi? Kwa sababu mbinguni hamjui lolote. Kwa hiyo ni lazima niwe na wewe popote. Kwa hiyo ukitaka kuwa na Yesu popote, hakikisha nguvu zinakuwekwa 100%. Hakikisha uwezo wa Bwana umekaa 100%. Hakikisha neno la Bwana kwako limekaa. Shetani akija hausikii maneno, lazima ujue nini anachomaanisha. Ukitaka kukuharibu unamwambia Bwana tunaye. Kwa hiyo ukitaka kubishana mtu unamwambia, kwa nini ubishane na mtu kwa maneno? Kwa sababu anguko lilitokea kwa maneno. Yesu alisema msiwe na maneno mengi. Piga hesabu. Tangu umekuwa na ufahamu umeongea maneno mangapi yenye maana na maneno mangapi ambayo utayatolea hesabu. Kwa sababu kanisa litahukumiwa kwenye maneno. Na shetani sasa hivi anachofanya ni kuhakikisha kuwatibulia issue tu yoyote ili mpishane, muwezalishe maneno. Ndicho anachotafuta, ili siku ya mwisho myatolee hesabu. Eva alikorogwa mahali. Lengo la shetani ilikuwa sio Eva aongee. Lengo la shetani ilikuwa ni Eva afungue kinywa. Unanielewa? Kwa sababu angalia ilivyokuja. Ati hivi ndivyo Mungu alivyosema msile matunda yote. Sasa hebu fikiri. Hebu fikiri leo mtu akija kwako hapo akakwambia hivi, eti hivi ndivyo Yesu alivyoagiza msiombe sana. Unaweza, je, utamjibu au utamjibu? Lazima utajibu. Yesu alisema tayari linafungukia pale pale, linakwambia sikiliza, umepotea. Kumbe ulipaswa kusema tu hivi, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda ya bustanini. Unamwambia sikiliza, shetani haina haja ya kukujibu. Ndivyo ilivyoandikwa kwamba tutakula matunda yote ya bustanini. Basi ndicho Yesu alichoulizwa na Herode, eti wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akasema haina haja ya kujieleza, ni yamkini hakika wewe umesema mimi ndiye. Kwisha habari. Angalia kama Herode aliendelea kuuliza. Lakini sisi, mimi uliniona? Hamna kabisa. Yanaanza kurekodiwa yale maneno. Bwana asifiwe.